Chukua dakika ngapi kutoa majibu?
Dar es Salaam, Magomeni usalama. Unasema
Dakika zinazochukua.
kipimo chochote cha hii kuangalia kama mtu huyu ni positive au negative kinaanza kusoma kwa sekandi 2 mpaka 5 mpaka 10.
Ni masekunde tu wala dakika.
Sekandi tu. Kwa hiyo inakuja dakika 1, inakuja 2, inakuja 3, inakuja 10, mwisho 15.
15.
Na wengine wanasogeza mpaka 20, lakini dakika 15 inakuwa mwisho. Lakini kipimo hasa ni dakika 2, 3, kinakupa mwelekeo, mtu huyu yuko hivi au yuko hivi.
Ikifika Jumapili nitakuwa natimiza mwezi tangu nimeanza hivi. Nilianza tarehe 14 kama sikosei. 14,
Na vile vile unaweza ukafanya tathmini ukitizama mwezi, yani ukitizama maisha ulioishi kwenye dawa zingine na maisha ya mwezi mmoja, unapata picha ya mwelekeo wa afya yako ukoje.
Kitu kimoja ninachoweza kukiona kwa uwazi kabisa ni kuwa na nguvu. Yaani unapofanya kazi zako za nyumbani, uchovu haupo. Yaani hicho kitu ndo nimekiona.
Sasa unatizama hicho hicho kimoja, unatizama wakati unakula dawa zingine na wakati huli dawa, yani wakati ule na huu unatizama tofauti. Kwa mfano, umedumu na uchovu kwa miaka mingapi au kwa miezi mingapi wakati unatumia dawa gani,
Yaani kuna kipindi unakuwa unachoka sana na kuna kipindi unakuwa kawaida. Hivyo vipindi vya kuchoka choka navyo vyenyewe vinakera. Sasa nikagundua kwamba
na vinakuwa ni muda gani?
yaani ukinywa ile dawa, yaani unasikia kwanza mwili unatoka jasho hivi. Yaani unakuwa na inaonekana ina nguvu kiasi kwamba una sweat, unasikia kuchoka. Baadaye ndio utakuwa kawaida, lakini lazima hiyo hali itakuwepo. Alafu miguu inakufa ganzi na moyo kwenda mbio, yaani vitu hivyo complication hizo, karibu watu wengi wanasema hivyo, maana sisi tunakutana tunaambiana,
Na mkikutana kwenye dirisha la dawa,
tukikaa si unakaa kwenye foleni mnazungumza, mna share. Hata kama hapa tukikaa si tuna share.
share mawazo nini.
Mwenzangu unajisikiaje?
Hello, nzuri, hali yako? Ndio, hilo ungenipa dakika 10 ningeshukuru.
Alafu kitu kingine, kwa mfano kwa mfano nimekula chakula jioni, nimeanza kula chakula afu ndo nikanywa ile dawa ile ya mwisho tunakunywa saa 3. Usiku nitasikia njaa, yani usiku kama saa 8 hivi imezindukana, unasikia njaa, yani tumbo mpaka linachemka. Sasa nikasema au nimalize kunywa dawa zote ndio chakula kije baadaye. Yani kwa mfano by saa 3 umemaliza kunywa ile dawa, alafu ndio saa 3, yani baada ya kula, baada ya saa 3 ndio ule chakula. Lakini unakuwa usiku, chakula kula usiku, afu dawa hizo ukila inakuwa kama ni shibe nayo. Unasikia shibe. Kwa mfano asubuhi umekunywa maji, saa 1 chai, saa 2 uji, saa 3 ukinywa ile, yani hutamani kula kitu mpaka labda masaa mawili yapite, tumbo likae. Sasa kwa mchana, kwa asubuhi sawa, sasa usiku sasa uji ule ukiunywa saa 2, alafu ukisema nisile nisubiri dawa ziishe, saa 3 ukinywa ile kikombe kimoja na nusu, tumbo unaliona limejaa jaa. Kwa hiyo utakaa sana lisaa moja. Kwa hiyo chakula kula saa 4 inakuwa kama unakula daku, yani kama usiku usiku hivi. Sasa ndio maana mimi naanza kula alafu ile chai nainywa baadaye. Nikinywa chai ile njaa nitakayoisikia usiku, eti chai ile dawa ya kikombe kimoja na nusu, yani inaletesha appetite ya kula sana.
Na chakula kinakuwepo au hakiwepo?
Chakula kipo, yani kwamba kuna ukame wa hali ya chakula? Hapana. Yani hayo mazingira hayajawahi kunitokea kwangu wala hapa.
Saa nyingine labda nitakuwa busy tu nafanya hiki na kile nikapitisha ule muda.
Mm.
Na kimsingi mimi sio mnono, yani katika maisha yangu.
Mm.
Ila kutokana na matatizo na umri nimepungua.
Mm.
Lakini si kukonda kama kukonda.
Mm.
Yani mwili wangu haujatofautiana sana na uhalisia.
Mm.
Ila kupungua nimepungua.
Mm.
Especially kipindi hiki nilichokuja kumuuguza mwanangu na nini, nimekuwa busy, nenda hospitali rudi, sina utulivu nini.
Mm.
Nimepungua mwenyewe najua. Nimepima juzi, nimefika kilo 58.
Mm.
Wakati nishatimiza 60, ina maana kilo 2 zimefanyaje?
Mm. Zimepungua.
Zimeondoka na hii fatigue ya nenda rudi, sijatulia, tension ya kuuguzana.
Mm.
Sasa kipindi hiki nilitarajia ninavyokula sana hivi kulingana na hizi dawa, ndio basi mwili urudi, yaani urudi katika zile zile 60 zangu.
Mm. Mm.
Maana sitakagi mwili mkubwa, naanzia wapi? Watu sasa watanishangaa sijawahi kunenepa.
Mm.
Lakini walau kilo 2 zangu zile zirudi.
Mm. Naam. Salamu alaikum. Ah, tunashukuru tupo.
Uko
Mm, nipo.
lakini pale kwa saa ngapi? Maana kuna sehemu nilikuwa napitia hapo sawa.
Mm, nipo tu nitakuwepo mpaka saa 1.
Nashukuru.
Mm. Mhm.
Wenzangu wa O positive nasikia wanapona haraka sana, mimi je? Naona mimi niko O positive. Si mnasoma kwenye YouTube au tunasikia
Lakini wewe umeishi na VVU miaka mingapi?
muda mrefu ndo hicho.
Miaka mingapi nakuuliza?
Nilikwambia siku ile kwamba mimi 2005 alivyofariki mume wangu, hapo hapo ndo nilipima.
Hadi leo ni miaka mingapi? Si ndio? Hadi leo miaka mingapi?
Sasa utakuta kama ni 18.
18.
2010, 2015, 2020 na 23 tuliomaliza juzi.
Mm.
Ina maana miaka 18.
Mm.
So miaka 18 ya kunywa dawa.
Mm.
Dawa nilianza 2015, kwa hiyo
Miaka ya kunywa dawa ni mingapi?
miaka ya kunywa dawa.
Miaka
Sasa miaka 18, 15, 20, miaka 5 ni kama miaka 8.
8.
Miaka 8. Ya, miaka 8 ya kunywa dawa.
Mm. Mhm.
2015 mpaka 20 miaka 5. Alafu hii miaka 3, miaka 8 almost.
Mm. Mm. Miaka 8. Ulijiuliza kwa nini unakula dawa miaka 8?
Nilijiuliza kwa nini nakunywa miaka 8?
Mm.
Si kwa sababu ya hilo tatizo nilokutwa nalo.
Mm. Swali langu ni hivi, wewe unajijua una tatizo fulani, unakula dawa za kuongeza siku kama tunavyoambiwa.
Ndio. Ndio.
Swali langu ulijiuliza, mbona miaka 8 naendelea kufubaza tu?
Sema unafubaza.
Ni mingi ni michache? Miaka 8 ni mingi sana.
Miaka 8 ni mingi sana. Ni mingi sana kiasi kwamba yani unachoka.
Mm.
Na tunashare na wenzangu, unazungumza, mwingine unachoka, kwamba bwana mimi nimeamua kupumzika tu kidogo, nitakunywa tena baadaye. Sio kwamba atasema kule, yeye mwenyewe tu anajionea hajipumzishi, kitu ambacho ni kibaya kule tunaambiwa.
Mm. Najionea tabu. Mm. Mm.
Hata mimi nimeriski tu kuacha. Nilikuuliza siku ile ukaniambia wewe utajua mwenyewe kama unaamua kuacha au mimi nikasema jamani, nipatie sababu ya kupumzika.
Mm.
Yaani kwa sababu kuna mbadala hii hapa, ngoja kwanza nisitishe.
Mm.
Sitishi kwa kiburi, bali ile tu kwamba nione naendeleaje.
Mm.
Nitakavyoona huko mbele nitatoa decision, lakini kwa sasa hivi ngoja kwanza nipumzike, nimepata sababu ya kuzipumzisha.
Mm. Pum.
Kwa hiyo mimi ndo nikaona niendelee kutumia. Nimerisk, wanangu wananiambia mama.
Hello.
Hello.
Naam.
Dokta, habari za jioni?
Salama, hali yako?
Salama. Sasa
Unaweza ukanipa dakika 5?
nilikuwa nauliza tu dawa zipo tayari?
Mm, zipo.
Eh?
Zipo.
Kwa hiyo inaweza kuja?
Njoo.
Haya.
Asilimia 96 au 7 wanapona kwa muda wa wiki moja mbili, watu wa group O.
Ndio kwa group O
Kati yao asilimia kama 1 au 2 hivi wanaweza wakavuka wakafika mwezi.
ndio akina sisi eh?
Kavuka mwezi, lakini ukitizama kafika mwezi yupo kwenye maambukizi ya awali
Mm. Mm.
ambayo kwa dawa zenu hata utumie miaka 10 ufiki kwenye maambukizi ya awali.
Mm. Hata ukinywa
Miaka 10
kwa zile dawa zetu.
hamfiki kwenye maambukizi ya awali. Kwa mfano wewe sasa hivi najaribu kupeleka mpaka ifike dakika 15, tuliongeza maji tu, lakini mstari kusimama ukadhihirisha kuwa ni positive bado mpaka sasa hivi ni dakika 11.
Mm. Mm.
Sasa kwa mtazamo wangu mimi
Mm.
ni mafanikio makubwa sana, na haya mafanikio yangepatikana hata kwa miezi 6 7, bado tungesema tuna mafanikio makubwa, kwa sababu kwa mtazamo wa wenzetu ukiwa positive huwezi kuwa negative, lakini ukiwa positive huwezi kushuka chini mpaka ifike miaka 15, 16 hivi 20 ndio unaweza
Mm. Mm. Mm.
damu yako ikawa kaki tu. Sasa sisi tunafikisha mtu mwezi mmoja yuko nasari kabisa, yuko nasari kabisa. Sema ni mitazamo ya watu na mioyo ya watu, lakini kwa hapa kipimo kinachofikia ni 90% sisi tumefanikiwa,
90%.
kwa mtazamo wangu mimi na kwa mujibu wa ukivisoma vipimo vyote, kampuni zote ukisoma utaona haya ni mafanikio makubwa.
Mm. Kwa hiyo kamstari kamekuwa kembamba sana kale kapili,
Chini kabisa.
yaani chini kabisa.
Na hii kwa sababu tumeongeza maji, lakini ingekuwa maji ile tone moja ningesoma hata negative. Kikubwa hapa ninachokiona mimi ni maji tu, kunywa maji mengi ya kutosha.
Mm. Mm. Ile ambayo tunakunywa asubuhi pamoja na jioni au wakati huo na jioni
Ile si lita moja na lita moja humu katikati katikati humu, ukipata nafasi
niwe na kunywa tu. Yale maji yanasaidia nini? Maana unakojoa kojoa sana. Oh,
maji yanapunguza sumu taka mwilini.
okay. Kwa hiyo hiyo tu.
Hiyo ni tiba moja tu nzuri.
Mm.
Kwa ukitizama kipimo chako unaona kabisa ni maji tu, hakuna kitu kingine. Ndio maana kusafika kwake kunachukua muda.
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi dakika 13, lakini hakisafiki, hakikupi picha.
Mm.
Hapa ni maji tu, tumeona
Mimi katikati nakuwa mvivu sana. Asubuhi najitahidi kunywa ile lita na jioni sijui kama lita inafika na yani nakunywa tu. Sasa labda sasa hivi nijirekebishe hilo la kunywa
ni maji tu. Ungejirekebisha kunywa maji tungefika sehemu nzuri.
chai ya asubuhi. Ile dawa inaisha fasta ya kwenye mfuniko ile. Sasa.